Ujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na Serengeti FM. Jina langu ni Prince Ema ambaye tuko pamoja katika kipindi cha Mlinzi wa Haki. Mada ambayo tutakuwa nayo siku ya leo ni haki za binadamu na vizazi vyake, lakini pia tutazungumzia umuhimu wake. Nitakuwa na mkurugenzi wa shirika la Washehabise Serengeti, Profesa Mheshimiwa Samwel Mewama ndiye atakayekupitisha katika sehemu hizo, haki za binadamu, vizazi vyake na umuhimu wake. Twende sambamba mpaka tamati uweze kufahamu hilo.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana, tuanze kumtafuta Bibi Haki. Hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Mimi naitwa Samwel Mewama, ni mkurugenzi wa shirika la wasaidizi wa kisheria na haki za binadamu Serengeti Washehabise. Katika mwendelezo wetu wa vipindi vya Haki Kiganjani, mlinzi wa haki I mean, nikiwa na maana ya kuelezea au kuelimisha kuhusu masuala ya haki za binadamu. Na leo mada kuu ni haki za binadamu na vizazi vyake, pamoja na tutaangalia umuhimu wake. Lakini nyuma ya kamera yangu yupo Prince Ema ambaye ndiye mtayarishaji wa vipindi hivi na anayetuongoza mara kwa mara. Hivyo karibuni sana.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Kama nilivyotangulia kusema katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Mlinzi wa Haki huwa tunakuwa na mada mbalimbali, na leo ni kwa sababu tunazungumzia haki za binadamu pamoja na umuhimu wake. Kipengele cha kwanza tutapenda kujua nini maana ya haki za binadamu, ambayo haki za binadamu ni yale mambo muhimu, yale ambayo anastahili kuwa nayo au kupatiwa binadamu kwa sababu yeye tu ni binadamu. Hiyo ndio tafsiri rahisi kabisa ya haki, maana ya haki za binadamu. Kipengele cha pili ni vizazi vya haki za binadamu. Tunavyo vizazi vitatu. Kizazi cha kwanza ni haki za kiraia na kisiasa, na kizazi cha pili ni haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, na kizazi cha mwisho ambacho ni cha tatu ni haki za maendeleo, amani ya kimataifa na mazingira. Hivyo ndivyo vizazi vitatu vya haki za binadamu. Ni vyema tukajua pia umuhimu wa haki za binadamu, umuhimu wa haki za binadamu. Na kwa kuwa haki hizi zinalenga binadamu, na nimekushataja umuhimu wa binadamu na tofauti ya binadamu na viumbe wengine. Kwa hiyo kuwepo kwa haki hizi za binadamu lazima kunafanya jamii yoyote iwe na vitu vifuatavyo. Kwanza, iwe na haki na usawa. Ya pili, iwe na amani na utulivu. Ya tatu, iwe na maendeleo. Haki za binadamu pia zinafanya jamii iendelee, kwa maana ya kwamba ukishakuwa mstaarabu, ukishakuwa na ufahamu, ukapata elimu yako, ukatambua haki zako, Tuna imani kabisa kwamba lazima kuna mabadiliko makubwa yatakayotokana kutokana na ustaarabu na uhodari wa hao binadamu. Ni vyema tukafahamu, na ni swali zuri sana katika kipindi hiki kwamba sheria inalinda vipi. Mimi niseme tu, sio sheria tu, tuseme sheria mama, yani ni zaidi ya sheria, sheria mama ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia ile ibara ya 12 mpaka ibara ya 24 inazilinda haki za binadamu. Sahihi. Wito wetu siku zote, na tunainua sauti na tukipaza sauti kutetea au kuishauri serikali iendelee kuzilinda, kwa sababu ni kwa mujibu wa katiba ambao wao wenyewe waliingia na waliridhia na kusaini mkataba huo ambao ni wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tukubaliane kabisa kwamba kama ni vitu ambavyo vimesainiwa na kuridhiwa na nchi, viongozi wote walioko madarakani chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawashauri waweze kuzienzi na kuzilinda kwa sababu ziko kwa mujibu wao.
Naam, bila shaka mpaka hapo umeweza kufahamu mengi juu ya haki za binadamu, vizazi vyake, lakini pia umuhimu wake. Nachokuasa, endelea kufuatilia Serengeti TV na Serengeti FM. Lakini pia usisahau kusubscribe, comment na kulike ili uweze kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV. Jina langu ni Prince Ema, nikutakia siku njema. Bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.